Shalom.
Shalom.
Ndugu Balile, kipekee kabisa mimi nichukue fursa kushukuru kwa hii. Umefanya jambo kubwa kwangu na umeutendea wema mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa sababu mimi kwa jina naitwa Mohamed Mawinda, makamu mwenyekiti wa maridhiano na amani mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mimi ni naibu mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji na maendeleo hapo JMAT. Langu katika yote siwezi kuuliza swali kwa kumuuliza hayupo, maana na mimi mwenyewe nahusika. Kubwa ni kuchangia kwamba ndugu zangu, narudia nikirudia nikirudia, ataratib biduni taratib laysa taratib, utaratibu bila kufata utaratibu sio utaratibu. Tatizo letu kubwa watu wa tatizo letu kubwa wale ambao wapo kwenye mfumo ni kutaka mambo yaende kwa kutofata utaratibu. Basi hii nchi sasa hivi tunavyozungumza, waliojaribu kufata utaratibu walau kidogo wameona faida yake. Hapa tunapozungumza Tanzania sasa hivi, viongozi wanaopatikana kwenye tume yetu ya uchaguzi ambao walikuwa ni wasimamizi, mfumo mkubwa umebadilika mle ndani, lakini yote ni kwa sababu wamefata utaratibu. Sasa unapokosea kupata utaratibu, maana yake umekosea kuanza na automatic utakosea kumaliza. Mwiba hautoki isipokuwa ulipoingilia. Wewe ni chama cha siasa, ulivyosajili chama chako cha siasa automatic ulisaini taratibu, kanuni na masharti. Tumia yale yale sasa kuingiza lile unalotaka jipya. Tofauti na hapo ni ugomvi na mizozo isiyo sababu. Ni kufata tu utaratibu, hakuna tatizo. Kwa bwana hiki sikielewi, nenda mahakamani.
Haya, hilo swali linahusu mada ipi?
Hili swali linahusu mzunguko wote wa amani, haki na demokrasia. Niko hapo tu, tuko pale
Haya, una dakika moja.
na dakika moja. Tukifata utaratibu hakutakuwa na magomvi kwenye nchi hii. Kwa hiyo maana yangu mimi natumia fursa hii kuwakumbusha watu wote wa vyama vya siasa wanaotaka kuingiza mambo yao na wanaotaka kuyatoa wafate utaratibu, tusianze kutoleana maneno, kutukanana na kukashifiana. Jamani, katika dunia hii la shay'an fil ardh hati'u tamama, hakuna hata kitu kimoja kinachofanya makosa masaa yote. Hata sa'atul mutawaqifa taqumu sahiha fil yawm maratain, hata saa mbovu kwa siku inasema vizuri mara mbili. Huwa li tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.